Dawa ulionipa nimemwekea, lakini yule mtu hajatokea pale anapokaaga kila siku. Sasa sijui hapo unanisaidiaje?
Hilo sio jukumu langu, kwa sababu nilipokukabidhi dawa nilikueleza lazima unatakiwa uhakikishe unavyotenda dawa na sio ubahatishe vile unavyotenda dawa. Sasa leo unarudi kwa kusema umekosea. Inachotakiwa kama unataka kuendeleza yale mahusiano unayoyahitaji yakakamilika, unatakiwa lifuate lile agizo tena kwa awamu ya pili la mizimu.
Mganga, huwezi kanisaidia tu hapo?
Sawa, nilivyokupa dawa nilikueleza hiyo dawa unatakiwa uihakikishe kwa unavyoitenda. Leo umeteleza, haukufanya vile ulivyoagizwa ufanye, unakuja unasema nimekosea. Sasa mizimu ilivyonena imesema kama unataka mahusiano yako yarudi na kuendelea kwa vile unavyohitaji, unatakiwa lile agizo la kulala mara ya kwanza iliyotolewa ulifuate tena.
La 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 la. Bado kwezi nilitamani kuzila mbivu ila naona nashindwa, maana mateso na maumivu vimeshinda uvumilivu. Kila uchao naona bora ya jana, ninayokutana nayo yamenishinda. Moyo wangu mdogo sana, kwa ninayoyaona, japo nilipanga kupigana.
Lucy, unajua nimeenjoy sana. Kwa nini usihamie moja kwa moja? Kwa sababu surprise kidogo tu imenifanya akili yangu imevurugika sana. Mimi nimeenjoy sana leo.
Sijali. Amina. Mbona haraka sana? Mimi hapa ni nyumbani. Ngoja kwanza ndugu, jamaa na marafiki wasahau. Mimi nitahamia.
Ina maana bado una stress nyingi kuhusu mwanamke wangu kuondoka. Nisikilize. Mpaka nakuleta hapa, maanake najiamini yule mwanamke hawezi kurudi tena hapa. Na kama nilivyokuambia, hapa mimi naishi mimi, mdogo wangu na shemeji yangu ambaye mke wangu anaondoka, kuna mdogo wake ambaye naye, na yule mdogo wake hawezi kuondoka mpaka amalize shule. Kwa hiyo nachokuomba, jiamini, hamia hapa. Hapa ni nyumbani kwako. Mbona kuna wasiwasi?
Nitahamia, usijali.
Really? Okay.
Baby, ngoja mimi niwahi kazini. Nikifika kazini nikuandalia surprise kwa ajili yako.
Cha kufanya, tangulia. Mimi nataka nijiandae nikukute. Kwa hiyo kama kutakuwa na lolote lile utanicheki. Sawa?
Sawa.
Fika salama, sawa?
Na ubaki salama.
Na kuamini.
Sawa. Kuwa makini.
Okay. Wewe naye vipi? Mbona asubuhi asubuhi umetoka?
Nimetoka kununua vitafunio nikanywe chai. Nijiandae niende shule.
Sikiliza. Mimi najiandaa sasa hivi. Vaa uniform, jiandae kabisa, nikupitishe shule, nikaongea na mwalimu mkuu afu niende kazini. Sawa?
Shemeji, kuna kitu nataka nikwambie.
Wewe huna hela ya shule au kuna kitu gani unataka kuniambia?
Hapana, sio kuhusu hela ya shule. Jana wifi Ashura hajalala nyumbani.
Wewe ina maana Ashura hajalala ndani jana?
Sio jana, siku zote ninavyotokaga nalaga peke yangu nyumbani.
Ashura amekuwa. Ashura kashaanza kunivuruga. Kwa hiyo okay, sawa.
Jiandae. Tena cha kufanya.
Lakini shemeji, usimwambie kama nimekwambia.
Ina maana Ashura kaanza kutokulala ndani. Hii tabia kaanza lini? Amekuwa?
Naenda hospitali.
Unaenda hospitali na leo tena?
Hi? We vipi? Mimi hapa naenda hospitali kwa sababu mimi ni mjamzito. Alafu jana nimechelewa kurudi kwa sababu ya foleni. Na kitu kingine usichokijua, mimi lazima niende kliniki kila siku kwa sababu nataka kuzaa mtoto mwenye akili na sio kama wewe.
Wewe cha tuheshimiane. Hiyo hospitali hiyo mimba hiyo mtu apimi kama kilo za dukani kila siku naendea mchele ujue. Usinichanganye. Jana umeenda kliniki. Juzi umeenda kliniki. Yaani wewe ni mtu wa kliniki. Kliniki, kliniki, kliniki na wewe. Eh? Kliniki na wewe kweli jamani? Hiyo mimba inanichanganya afu usinichafue.
Alafu ehe, kuna kitu nimekumbuka. Jana kuna rafiki yako alikuja hapa, kusema kweli nilimpenda. Yaani mimba yangu ilimkubali wewe.
Mshamba mkubwa wewe.
We usinikatishe. Sasa ninachokitaka, nataka umchukue huko tuje kuishi naye hapa nyumbani. Yaani kusema kweli, yaani nampenda mimi.
Wewe hivi kweli una akili timamu wewe? Rafiki yangu hujo kana wewe. Usinichokoze ubaya ujue. Mimi sitaka mambo unayonifanyia ujue. Toka kama mimi napenda nafagia asubuhi mchana kutwa wewe upo ujue.
Na kingine sikiliza. Mdogo wangu katoka kaenda shule. Kwa kazi zote nimeziacha humo ndani, uzifanye kama ninavyotaka. Mimi naenda zangu huko hospitali nikamcheki mwanangu anaendeleaje.
Wewe tuheshimiane. Mimi sio house boy humu ndani, mimi baba mwenye nyumba. Japo kama nina chumba kimoja haijalishi. Mimi baba mwenye ghetto. Sasa nisikilize. Hizo kazi ulizoacha huko ndani mimi sifanyi hata hii moja. Kaa ulitambue. Mimi sio house boy. Utaenda utarudi vitu vyako utakuta vile vile.
Na vipi kama atajua kitu tunachokifanya?
Vipi kama sijali chochote?
Na vipi kama sipo tayari kufanya chochote kwa siku ya leo?
Na kwa nini usifanye chochote wakati ndio nilichokuitia?
La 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 la, bado kwezi. Nilitamani kuzila mbivu ila naona nashindwa, maana mateso na maumivu vimeshinda uvumilivu. Kila uchao naona bora ya jana, ninayokutana nayo yamenishinda. Moyo wangu mdogo sana, kwa ninayoyaona, japo nilipanga kupigana. Niache, nitazoea, nitazoea, niache.
Hii itakuwa mara ya kwanza na ya mwisho mimi kuja hapa na kufanya mapenzi na wewe, si ndio hivyo?
Sidhani kama nitaweza.
Kwa nini usiweze? Inatakiwa uweze, na hii inawezekana. Sitafanya tena hivi kwa sababu sitaki kugombana na rafiki yangu. Mimi nampenda sana rafiki yangu. Mpishe furaha yangu.
Sasa hapo mwanangu, kama unavyoona tupate kukaa hapa, tunamsikilizia mshua. Akifika mshua tu kazi inapata kuanza. Usipate na wasiwasi. Usijali ndugu yangu.
Mimi wala sina shida mwanangu. Mimi hapa niko good happy new year. Japo nakwambia ndio mwaka mpya, Kiingereza cha kwangu peke yangu hicho. Umeelewa? Afu hii kazi ngumu hii bila kukaza autoboi. Hii mitofari migumu. Umeelewa? Usiweze kusikia mtu anakufa figo, anakufa figo kwa ajili ya hii kazi.
Halafu ulipofika pale asubuhi pale ukasemaje? Kuna jambo nataka kunidokeza. Nipate kuniambia kidogo, nipate kuelewa.
Mwanangu, ngoja sasa mimi nikwambie kitu ambacho kiko serious, kiko happy. Umeelewa? Shemeji yako ananisumbua. Umeelewa? Yaani yeye baada ya kupata tu mimba, kila siku yeye tiripu kliniki, tiripu home, tiripu kliniki, tiripu home. Kazi ni nyumbani nafanya mimi. Ananiambia kabisa fua na nguo za ndani za kwangu hizo. Eti mimi nikae tena nianze kufua na nguo za japo ndio mke wangu, lakini sasa mambo mengine anafanya sio. Ni aibu.
Ah. Bwana hapo gwenga, bwana hapo shtuka. Ndugu yangu Karozi hapo shtuka ndugu yangu. Wewe ulisikia wapi kliniki ya kila siku? Ulisikia wapi? Nachojua mimi na uzoefu na watoto hao na mikambako miwili midume yangu pale. Na mikambako yangu hii miwili. Nachojua mimi bwana, kliniki unaenda kwa mwezi mara moja, imzidi sana mara mbili. Kwa sababu ya mimba yako ilifika karibu, labda daktari atakupangia una matatizo namna gani tumboni. Ile kusema kila siku kama enda kwenye kikoba au wasa. Ah bwana mchungu shemeji.
Alafu kingine umeelewa? Amebagua mboga. Umeelewa? Anajua kabisa mimi hapa cha roro mfuko wangu umetoboka, nilipewa chenji za karanga kule. Eh? Kwa hiyo kila nikitembea zinadondoka shilingi. Hajalitambua hilo. Eh? Nimeleta jana kama jana nimekuja na kipaji cha kuku mama mtoto nikanridhisha. Ananiambia kipaji cha kuku chenye hakina afya, hakina mafuta. Yaani yeye anataka vipaji vya 5,000 sio vya bukujero.
Sikiliza bwana ndugu yangu Carlos. Wewe ndo kwanza unapata kuingia kwenye chama chetu hiki. Kwa matatizo kama haya utuulize na sisi. Hizo ni hali kawaida kwa sababu kila mimba inakujaga na mfumo wake. Umeona kama mimi hapa mimi mke wangu ule kamba kulangu la kwanza lile. Nilikuwa nikirudi tu kucheza mpira, anataka kunusa kwa hapa au anachukua boxer yangu ile nito na uwanjani mazoezini. Anaichukua anampaka juu. Ajisikia raha, very happy kwenye love the way.
Sasa hapa Shabiru mimi nimekuelewa. Kwa sisi wa Makonde kweli tunasema nimekumanya. Umeelewa? Hayeni nimekumanya ile ile. Sababu kwa hivi vitu vinavyotokea kama unaniambia mimi nitakubali. Kwa sababu ile hamu ya kwanza kuwepo vile, cha kwanza alikuwa tunapendana. Alikuwa anani.com na mimi na .com. Ananirabu na mimi na ndavu. Umeelewa? Tulikuwa tunapendana ile ile. Halafu na kitu kingine. Shemeji yako jana asubuhi. Umeelewa? Nafagia uwanja katoka nje. Kaniambia oh, mimi nataka yule shemeji yangu aje kukaa hapa nyumbani kwangu maana mimi nimempenda. Umeelewa? Nikajiuliza amempenda kwa nini? Anampendea nini? Eh? Shemeji yake anapendaje?
Wewe bwana wewe. Wewe bwana simama kama mwanaume. Kikao cha mwisho hujapata kuhudhuria eh? Kikao cha mwisho mimi ile swala bwana kaniambia sio shemeji namna gani mambo yako kama shokani umtakupendeza karusa na vinywele vile kama mchicha mistaki na kutaka nywele za chomchombe hizi hapa. Nikasema shemeji hapana, mimi yule bwana ndugu yangu sana, maiji familia. Mimi hata jana alivyoniambia vile ngana kama wife mara kwanza alikuwa anasumbua sumbua. Sasa mwanangu, ukifuatisha mimba utapata mimba ya kichwa uzae mawazo. Sumpata kunielewa? We kaza kuwa gentleman mwanangu, hujahudhuria kikao cha mwisho nini wewe? Kaza isikupelekeshe mimba. Unapata kuelewana?
Ah, mimi kuniboa mambo haya. Afu utaniona kama mimba mimi kwangu mimba itakuwa kama nuksi.
Uliokuja nayo nayaona na nimeyaona toka ulipotoka huko, na mizimu imetazama kile ulichokuja nacho hapa. Unataka msumari wake usiweze kuwa na nguvu, si ndio hivyo?
Mganga, mimi shida yangu moja tu mganga. Yaani huyo kijana huyo nataka umkomeshe. Yaani akikutana na mdogo wangu mimi asiweze kusimamisha.
Siwezi kufanya chochote kile mganga.
Yaani msumari usiwe na kitu.
Ndio hivyo mganga, na ninachotaka hicho.
Msumari uwe lembe lembe kama mkono wa tembo. Sawa. Kufanya hivyo sio kazi. Na wala ni kazi. Je, unajua majina yake alionayo?
Majina yake matatu mawili.
Ikiwa matatu, ikiwa mawili, la kwake na la mama yake, ndio itakuwa fasaha zaidi.
Sawa, sawa, andika hapo, andika hapo. Anaitwa Maichaka Isiaka.
Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya yote. Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya vyote.